Mimi bwana nakubaliana kabisa na IGP kwamba wanaowazushia wanawakosea adabu, lakini mtu anaweza labda mnisaidie, mtu anaweza akazusha tu, ila sasa kuzusha wakati mwingine ndio kujisemea marehemu baba wa taifa hili.
Ndio. Eh. Ehe. Ehe. Eh.
Unapokuwa kiongozi si tu mpaka utuhumiwe, yani sio mpaka ukamatwe.
Eh. Mm.
Wakati mwingine tuhuma tu zinatosha kabisa kukuondolea ile utashi ule na sifa ile. Sasa hapa karibuni hapa kuna wazee walikuwa wanauawaga hapa mikoani huko,
Huko hasa Shinyanga Shinyanga.
wakituhumiwa wachawi.
Kionekana macho mekundu tu.
Sababu ilikuwa nini?
Macho mekundu tu.
Lakini kwa hiyo kulikuwa
Na sababu mnavyoonekana tu mzee wa nini?
sababu ni nini? Macho. Kwa hiyo wapo baadhi ya wazee ambao hawakuuawa kwa sababu tu macho yao hayakuwa mekundu, na wale waliouawa kwa sababu macho yao mekundu, sababu za kitaalamu zilikuja ni kwamba moshi, macho yao yanakuwa mekundu kutokana na moshi na umri na nini na nini.
Mekundu. Ndio. Eh. Mm. Ndio.
Lakini kuna kundi ambalo haliamini wala halina hiyo elimu ya huu ni moshi na umri umesababisha wao hivi, bali wenyewe linaamini hawa ni wachawi.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo pamoja na mifano mizuri ambayo IGP ametugaia, ni vizuri kabisa.
Mm. Mhm.
Nadhani kuna haja ya kujiuliza
Eh. Hii polisi imekuwaje mpaka kutajwa?
kutajwa ima hata kama inasingiziwa iwe ni yani, kwa nini yani kuna
Kwa nini yani? Kwa sababu mtu anaamini polisi ndio sehemu salama, yani kwamba mimi nitaweza nikakimbizwa huku. Nimekiona kituo cha polisi nikaingia nikaona ndio sehemu salama ya kujiokoa.
hata wezi wanakimbilia. Sasa swali linakuja, yani labda sisi wazee wa minyama tunafikiria vibaya, lakini yani kwa nini?
Sasa lini weje jeshi la polisi?
Unajua wakati mwingine mimi nawaambiaga watu polisi wao hawajafundishwa lolote na marehemu Shehe hayo, kwamba wao ni wanajimu, watabiri nini, lakini wanagunduaga kwamba huyu ni mhalifu kutokana na tabia zako tu.
Mm. Mm. Mhm.
Yaani gari inatokea huku Mbezi mwisho nini sijui huku Tegeta, linaenda Mwenge.
Mhm. Mhm.
Wewe umetokea zako huku kwa Zena unaenda labda nini Salasala.
Mhm.
Lakini kufika pale kwenye mataa ghafla umeona polisi hawajakuuliza lolote, umegeuza, umeingia sheli, umepiga misele, umeruka tuta, mbio umegeuza. Polisi, kuna nini bwana?
Kwani mbona
Mbona jishtukia?
Bwana wewe.
unaona?
Si umenifahamu eh? Kwa hiyo yani wakati mwingine yale mashaka yako yanawapelekea na wakikukimbiza kweli unakuta na madumu ya petroli umejaza kwenye gari mle sukari ya magendo, si umenifahamu eh?
Wao
Lakini sio kwamba sasa najaribu kuunganisha, yani hii imetokea tokea wapi mpaka Watanzania wanalikosea adabu jeshi lao?
Mhm. Kuambiwa kwamba jeshi ndio linateka sasa.
Yani nini kilitokea?
Nini?
Yani chanzo chake, sababu haiwezi kaja tu ikadondoka kama mikate ya mana kule jangwani alodondokea Musa na watu wake. Yani kuna kitu ambacho unajua bunduki lile unavoliona lile lote lile na risasi ile kwamba ile kuna kidude pale kiko chini pale kidogo pale. Yani mpaka
Ukiguse ndio inatoka hiyo.
naenda kufanya tukio la kuua. Sio, ila kuna kidude hapa.
Lazima ukiguse ki.
Yani uwezo ukaweka bunduki hapo ikaanza kuua yenyewe yani. Bunduki haiui mtu.
Ah.
Yaani kama kuna chanzo yani.
Yani lazima kuwe.
Trigger.
Mhm.
Umeona eh?
Mm.
Nini imesababisha hii?
Yani
Nini imesababisha?
au mimi nafikiri vibaya wazee wangu.
Sasa hii.
Ndio swali, kwa sababu unajua kuna, kwa mfano kuna mambo ambayo watu wanajiuliza. Kwa mfano kama juzi hapa katikati watu wanamtafuta Kombo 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 siku zote. Na hii sasa wakati mwingine jeshi la polisi
Nimekaa na Kombo siku 29.
mnakaa na Kombo siku hizi. Kwa nini usitoe taarifa jamani, huyu tunamshikilia tuko naye.
Kwani amsema?
Yaani mmemkamata leo, kesho unasema bwana tuko na mtu anaitwa bwana fulani fulani tuko naye hapa sasa.
Kwa sababu moja mbili tatu.
Kuliko mpaka huko watu wanaanza kumtafuta bwana tunamtafuta Kombo Kombo, nyinyi mmekaa kimya tu kimya.
Yani
Na kweli
Jioni baada ya kelele kuwa nyingi ndio mnaibuka sasa tuko naye.
kabisa.
sasa huenda hizo kama kweli zimetokea katika mtindo huo, huenda hizo ndio zinawasukuma watu sasa kutengeneza tengeneza mapicha picha.
Mhm. Watu
Si
Yaani kabisa kwa kweli kumekuwa na Na ushuhuda wa kutosha na kesi za kutosha za jinsi ambavyo polisi wameonyesha udhalimu na ukandamizaji, especially kwenye usimamizi na namna yao kufanya kazi zao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tumeona mara nyingi sana wanakiuka. Na mimi nakumbuka kipindi kile cha kesi ya Mbowe, tulijifunza vitu vingi sana kuhusu utendaji wa jeshi la polisi.
Ndio.
Kwamba kumbe lina namna yake. Mimi nilikuwa sijui kuna kitu kinaitwa PGO. Namna ya kukamata mtu, unatakiwa ufanye naye vipi, ukae naye siku na nini. Yaani utaratibu uko bayana sana. Lakini kiukweli wote tunajua polisi nchi inaweza kuchukua kukaa na wewe siku za kutosha tu. Wala mtu sema yote namna, yani na chochote kisiendelee. Sasa vitu kama hivyo lazima vinaleta maneno pale.
Vinaleta maneno.
Kurasa za magazeti.